Agizo hilo amelitoa kufuatia mwekezaji wa hoteli hiyo kushindwa kuwapatia mikataba wafanyakazi wake, jambo ambalo ni kinyume na sheria za kazi. Mkuu huyo wa mkoa amesema serikali haifurahishwi kuona wawekezaji wanashindwa kufuata sheria za nchi, hivyo amemtaka mwekezaji huyo kuhakikisha analipa kodi za serikali, haki za wafanyakazi pamoja na hati ya matumizi ya ardhi.
Tuhakikishe by that date mikataba iko tayari, walipie, wanalipia ile fee ya kuandaa ya kugonga ile. Huyo lawyer wao wa kuunganisheni na lawyer wao aweze kufanya, lakini kama yeye mkuu wa kituo bora angefanya kazi moja, maana hapo kunaweza kuwa na conflict of interest. Afanye kama kijogoo tu, atoke akadili uraiani. Kwa hiyo hilo la kwanza kwa upande wenu, ili tuwe tumeondoa kabisa ili tatizo la mikataba. Lakini pia watuambie hiyo siku ya Ijumaa HR wao ni nani? Lazima tumjue mtu anayedili na human resource. Tusije tukaambiwa kuwa huyo Mwido ndo human resource, haiwezekani.
Mwekezaji huyo wa hoteli ya Tsunami Village Limited, Sacha Disanya, raia wa Italy, ameahidi kukaa pamoja na uongozi huo ili kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo. Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi wenzake, Jaku Isa amesema wanahangaika sehemu mbalimbali ili kupata haki zao, lakini mpaka sasa hawajapata mafanikio yoyote kutoka kwa viongozi wa hoteli hiyo.
Huu mwaka wa ngapi? Wa tatu tunakuja na kauli hii hii moja. Mfano, mkuu akasema kwa nini swala linajirudia mara ya tatu kuhusu masuala ya mshahara? Kwa hiyo undani wa mshahara kwa hata inafika hatua hiyo sio hatuwezi kujua, sababu mimi nakuja kufanya kazi ili mradi mpate chochote, unaona. Kwa kiundani zaidi hata nikafika tatizo hilo siwezi jua, mfano, ila ninachojua mimi kwa vipi nafanya kazi, mwisho wa mwezi ukifika kama tulivyoahidiana mpate cha kwangu, lakini sasa cha kwangu mimi hakipo, mfano. Kwa hiyo mambo makuu tulioenda nayo kule ni kuhusu kudai haki yetu.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Ayubu ametembelea maeneo yenye migogoro ya ardhi Paje na Jambiani na kuwataka wananchi kufuata sheria za ardhi. Hadia Kombo, ZBC.